Kwa uzoefu wako, matatizo common ya macho ni yapi? Especially kuanzia watoto mpaka hapa katikati kwanza, kabla hujaenda kwenye utu uzima na uzee, matatizo common ni yapi?
Yani won't be surprised kwamba tatizo common la macho bado ni uono hafifu. Yani kwamba nikisema uono hafifu ni kwamba mtu anakuwa labda yuko short sighted, labda haoni mbali. Kwa hiyo tatizo kubwa la macho bado the most common ni yale matatizo ambayo yanatibika na miwani. Kwa hiyo labda anakuwa mtu haoni mbali au mtu hawezi kuona karibu kusoma, unaona eh? Kwa hiyo ni yale ambayo bado yanatibika na miwani. Ndio maana tunahamasisha mwaka huu watoto wachekiwe macho yao, kama ana changamoto yoyote aweze kufanya nini, kupata matibabu, apewe hiyo miwani, aweze tena kuona mbali na aweze kujumuika kwenye mambo ya kielimu kama wenzake, kwa sababu saa nyingine tunakuta watoto wanafika baada ya darasa sita, kumbe haoni, hajasema, Amefeli, anaangalia kwa mwenzake, ana copy notes kwa mwenzake, haoni, hasemi.
Amefeli sasa hiyo.
Watoto wengi huwa hawasemi, umeona eh? Kwa hiyo ukija kumcheki unakuta mtoto alikuwa na uhitaji tokea. Kwa hiyo umri mzuri ndio kwanza kuwafanyia watoto screening ile anapoanza kidato cha kwanza, yani chekechea grade 1. Mlete mtoto afanyiwe screening, aangaliwe. Tena akifika labda grade 2, 3, yani mapema, ile madarasa mapema, leta tumscreen. Huyo ni upande wa watoto, lakini kwa upande wa watu wazima kuna matatizo mengine ya umri yanakuja, maandishi madogo. Ukishafika late 30s, 40s na kuendelea, mtu unaweza kupoteza uono wa karibu, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo unaweza kupata changamoto kuweka vocha kwenye simu and things like that. Kwa hiyo inalenga wale watu ambao wako kwenye miundombinu ya utafuti. Yaani anaweza labda nilikuwa ni mama nyumbani, anaweza kupata changamoto hata kupika labda inakuwa shida, au ni baba kazini, au ni fundi seremala, au ni fundi cherehani. Kwa hiyo ukifika ule umri ambao unapata matatizo ya kufocus vitu vya karibu, basi ni vyema uende ukafanya nini, ukacheki afya macho yako ili uweze kujua shida ni nini na uweze kupata ushauri husika.
Okay. Msikilizaji, kipindi hewani ni Jamii Leo, na siku ya leo tuko na mtaalam kutoka Optical Center ambaye ni mtaalamu wa macho, anaitwa Mkunde Kibwana, na tunaangalia swala zima la macho, na unaweza kutuma meseji yako kupitia 0756300070 kuuliza swali lako, ukasema lolote kuhusiana na macho au ukataka kujua chochote kinachohusiana na macho, mtaalamu yuko hapa na atakusaidia. Na nikirudi kwako mtaalamu, kuna watu wengi sana, kauli mbiu mwaka huu ni imebezi kwa watoto, na kuna wazazi wengi ambao kwenye mitazamo yao wanasema macho, ni miwani inamharibu mtoto, nikimpeleka mtoto kucheki macho atapewa miwani. Kuna wale ambao wameshajiwekea hivyo kwamba mimi na miwani hapana, mimi nimepewa miwani sipendi, sitaki mtoto wangu avae miwani. Sasa kuna namna nyingine, njia nyingine ambayo inaweza kumsaidia mgonjwa huyu wa macho kutibiwa pasipokuwa na miwani, ama miwani ndo njia pekee?
Tena swali lako limelenga one of the points, yani point moja husika sana kwenye hii ishu yote ya siku ya macho duniani. Kwanza, kumwelimisha mtu au kumfanya mtu aende akafanya nini, akapima macho. Kama mtoto ana shida, kuvaa miwani hakuharibu macho. Naomba nirudie. Na pia tunataka tuelimishe wazazi na jamii kwanza kutoa nyanyapaa wale wanaovaa miwani, sio macho manne, sio nini, no, kwa sababu inabidi wa accept wenzao wana changamoto. Kwa hiyo nataka tuwa encourage watoto, kama una changamoto ya macho, actually vaa miwani yako irrespective unachekwa au la, na kuelimisha jamii kutoa nyanyapaa wale watoto ambao au kuwatania au kuwabuli watoto wanaovaa miwani, kwamba isiwe kwamba ni changamoto au ni kitu kibaya. No, miwani haziharibu macho. Kama miwani ni ya kwako, umepima wewe na ina vipimo vyako. Usivae miwani ya mtu mwingine. Kama ni kipimo chako, kama miwani ni ya kwako, umepewa na specifications zako, unabidi uvae miwani hiyo kama unavyoshauriwa. Na jamii accept kwamba kuna watu wana shida moja mbili tatu, then kwamba hiyo ni kitu cha kawaida. Sasa basi, wale wazazi wanaonyima watoto kuvaa miwani, it's very wrong, kwa sababu mwisho wa siku unamfanya mtoto huyu in particular anakuwa na face more challenges. Umeona, anaenda darasani au anashindwa kuconcentrate, mwandiko unakuwa mbaya, notes haziandikwi, homework hazifanywi. Kwa hiyo kumkataza mtoto kuvaa miwani pale anapohitaji sio kitu kizuri. Hicho ni kitu ambacho tunataka tuelimishe watu wajue kwamba isiwe hivyo.
Na tukiwa bado tuko hapo hapo, kuna muda maalum wa kuvaa miwani ama mtu akishaanza kuvaa miwani anavaa for the rest of our life?
Okay, yote utashauriwa kwa sababu kuna, kwa mfano ukiwa short sighted, nikisema uko short sighted ni mtu unakuwa na changamoto ya kuona mbali. Kwa hiyo ni miundombinu ya jinsi macho yako yalivyo. Sasa hiyo most of the time ni genetic, yani ni kinasaba chako kimekusababishia labda umekuwa hivyo. Umeelewa? You can't change that. Ukitoa miwani you can't see. Kwa hiyo whatever, ukipata miwani utaambiwa what to do, na kama we huoni mbali, huoni mbali, hautasema kwamba kesho utaamka unaona and things like that. Haipo hivyo.
Na siku hizi kuna lenzi watu wanavaa ndani ya macho, wanasema ni mbadala wa miwani. Hii imekaa vipi na ziko salama kiasi gani?
Contact lenses ziko vizuri na ziko salama kama unazipata kwenye sehemu husika, yaani usinunue tu vitu mtandaoni kwa mfano bila kupata ushauri husika kuhusu contact lens. Contact lens zipo miaka mingi sana, zinatumika sana dunia nzima, lakini inabidi upitie chano zilizo sahihi, kwamba unaenda unachekiwa macho yako, je, mbele ya macho yako au afya ya macho yako iko sawa we kuvaa hiyo contact lens? Inabidi ufundishwe jinsi ya kuzimanage, yani jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuvua, hygiene. Ina mambo mengi, lakini watu wanachukulia very light mpaka nashangaa. Kwa hiyo contact lens sio kitu kibaya, ni kitu ambacho kinatumika, lakini unataka uhakikishe pale ambapo unataka kutumia, basi nenda kwa wataalam, watu specific wa kushauri what to do na contact lens.
Hizi contact lens ziko safe kiasi gani kwa watoto, na mtoto anavalishwa ama akiweza kuvaa anaweza kuvaa mwenyewe ama imekuwaje?
Contact lens kwa watoto pia zinatumika. Si unakumbuka nimekuambia watu ambao wana uono fulani na fulani. Sasa unakuta watoto wengine ambao kwa mfano wako short sighted, yani akitoa miwani haoni. Lakini labda huyo mtoto mwenyewe kama mtoto, nikisema mtoto sio naongelea umri fulani, mimi mwenyewe niko comfortable kumfit contact lens mtoto akishakuwa kwenye miaka labda 14, 15, depending huyo mtoto anataka na kwa sababu gani. Kuna watoto wengine wanafanya sports, wanaenda swimming. Kuna watoto wengine wanafanya vitu mbalimbali ambao unaona kwamba okay, huyu mtu yuko vizuri and I can work with them, naweza nikashirikiana naye. Kwa hiyo sio kila kitu nampa tu hivi. Kama nilivyokuambia, haijalishi mtoto mkubwa, lazima ufundishwe jinsi ya kuzitumia, lazima ufundishwe jinsi ya kuvaa na kuvua, na sio kitu cha kufanya tu mwenyewe ovyo ovyo.
Jinsi ambavyo huwezi kulala na miwani, contact lens unaweza kulala nazo?
Zipo aina ya contact lens specifically, kuna contact lens specifically ambazo ukizivaa unalala nazo, unaweza ukaweka tarehe 1 unatoa tarehe 30. Those are specific contact lens na material yake ni tofauti kidogo kuliko hizi zingine. Ndio maana kuna flexibility ya alternative, mbadala wa miwani. Ukija kupata ushauri utapata ushauri mzuri. Yes, zipo contact lens ambazo unaweza ukavaa na zimetengenezwa kwa manufaa hiyo, kwamba ukivaa leo, unajua kuna watu wengine wakitoa miwani hawakuoni. Kuna watu wengine yani asipovaa haoni. Nikisema haoni, haoni hata literally nothing. So for them, just for them, wakiweza kuona, yani is something they will do anything. Watafanya chochote kile ili wapate ile nafasi ya kuona. Kwa hiyo zipo specific contact lens zimekuwa designiwa kwamba ukivaa unaweka tarehe 1 unavua tarehe 30. Kwa hiyo yes, zipo contact lens ambazo unaweza ukalala nazo.
Okay. Msikilizaji, unasikiliza Jamii Leo na tuma message yako. Naona message zinaingia nyingi kupitia 0756300070. Niko na mtaalamu wa macho na tunaongelea masuala kadha wa kadha kuhusiana na macho. Nikirudi kwako kwenye suala zima la macho, kila kitu, kila tatizo linaanza kwa sababu fulani. Sasa kama utakuwa comfortable kutufafanulia kidogo, tukirudi kwenye suala la lishe. Kuna lishe ambayo unaweza ukaanza kumpa mtoto akiwa mapema kumsaidia macho yake, kumepusha na uono mdogo au uono hafifu kwenye lishe.
Lishe ni kitu kizuri sana, haijalishi mtoto mdogo au nini. Lishe, nikiongea lishe naongea balanced diet.
Diet, yes.
Ehe, yenye virutubisho vyote, na specifically tunaongea greens, ile michicha ambayo hatuipendi. Tunaongea michicha, matembele, carrot kama tunavyojua carrot kama carrot, matunda. Kwa hiyo lishe bado ni kitu kikubwa sana.
Kwenye miundombinu ya kuboresha na kudumisha afya ya macho. Hiyo haijalishi age, aina yoyote ile. Kwa hiyo watoto watokea wakiwa wadogo wapate elimu kwamba make sure ukila chakula una sehemu, una portion ya mboga za majani kwenye sahani yako, which you should prioritize everything, kwamba mboga za majani ziwe kwa wingi, na tuwafundishe kuwa na tabia ya kufanya nini, ya kula hizo mboga za majani, kwa sababu inaweza si impact now, labda baadaye mtu unaweza ukaja kupata changamoto ya macho just because hukula zile mboga za majani za kutosha. Na elimu ya kula mboga za majani ili kuongeza afya ya macho ni muhimu sana, kwamba people should know wanabidi diet zao zibebe portion ya mboga za majani kwa wingi zaidi.
Ni matatizo gani ya macho ambayo yanatibika ukiyapata, na ni matatizo gani ambayo ukishayapata ina maana utakuwa unatumia miwani for the rest of your life?
Okay. Ukisema matatizo, hiyo sentence I don't know ni define vipi. Kuna magonjwa na tatizo moja kubwa ambalo hilo ni changamoto kubwa sana, ni pressure ya macho. Pressure ya macho ni ugonjwa ambao ukikuanza hujisikii chochote kile, sitomfahamu na ile especially aina ya pressure ya macho unaongelea, unakuwa huna dalili yote specifically. Pressure ya macho inakuwa iko juu, inaenda inapelekea kuharibu ile sehemu ambayo ni muhimu sana ndani ya jicho ambayo inabeba habari ya uono kutoka kwenye jicho kwenda kwenye ubongo. Sasa hiyo shida inapoanza, mtu unakuwa hujui, kwa hiyo unakuwa uende kucheki, wewe una tabia ucheki macho yako, wewe hufahamu. Inafika stage imesha labda haribu kiwango kikubwa sana ya uono wako, watu wengi wanashtuka hapo, au watu wanashtuka imeshafika end stage, yani they can't see anymore. Sasa wanakuja na mara nyingi utakuta wamekuja wameshazunguka huku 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 huku, kaisha pimwa huku huku huku, lakini mambo ni yale yale. Hiyo ni pressure macho inaleta irreversible blindness. Sasa iko hivi, pressure macho ni tatizo ambalo lina affect risk factors zake. Moja wapo watu weusi, yani Afro Caribbeans. Tunalipata kwa wingi sana, na nimekuja kuona tunalipata at a much younger age, yani umri mdogo. Kwa hiyo na pia risk factor yake nyingine ni kama una historia ya hiyo issue, kama historia ya pressure macho. Kwa hiyo kama kuna mtu kuna historia ya pressure macho kwenye familia, na watu wengi hawajui mambo ya pressure macho. Kwa hiyo kama kuna historia ya upofu, yani sio kuna mjomba sio alipata changamoto ya kuona, basi unataka ku make sure wewe in particular unacheki macho yako mara kwa mara, ukizingatia kwamba issue ya pressure macho yako iko vizuri. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunaiona sana, inasababisha upofu ambao haurekebikiki hata na miwani. Yaani ikishafika hivyo, hata ukija siwezi kukupa hata miwani hata ya bure. I can't give it to you kwa sababu haitaboresha uono wako any further.
Sasa kwenye magonjwa mengine tunaweza kupata taarifa kwamba mwili unauma, labda kichwa kitauma, mguu utauma, lakini kwenye macho inakuwa gani ghafla tu mtu unajishtukia tayari una tatizo fulani. Sasa muda specific kwa mtu anayetakiwa kwenda kufanya check up ni muda gani?
At least routine check up once a year. Mtu anakuwa na routine kwamba once a year unaenda unacheki macho yako, kama kila kitu iko sawa utashauriwa, and then you be doing that kwamba once a year, isipite mwaka.
Kwa hiyo ni salama mtu kwenda kucheck macho hata kama hauna tatizo lolote.
Tena ndo ni salama zaidi, na watu wengi wanaosindikiza watu wanakuja kuchekiwa macho, wao wasindikizaji tunakuta wana shida zaidi. Ukimwambia kwa nini usipime, tunakuta watu wana shida kuliko hata yule aliyekuja. Inatokea sana. Inatokea sana. Give a chance, anaona ah, mbona jamani na mimi nipime, akipima yeye anajikuta na shida zaidi kuliko aliyemsindikiza. Yeah.
Okay, message ni nyingi. Huyu anasema mimi Mama Jacqueline kutokea Mbagala Matitu. Mimi nina mwanangu anavaa miwani, akiamka asubuhi tu anavaa. Akioga bafuni anaenda na miwani na yupo sawa. Okay. Huyu alikuwa anauliza, samahani, nilikuwa nauliza kama uwezekano wa lenzi ya miwani kuisha nguvu na kuacha kusaidia macho kwenye uono.
Okay, asante sana. Tena tuna branch yetu Mbagala. Tuko Temeke Azizi Ali, eh? Okay, karibu sana mama. Okay, lenzi per se haiishi nguvu, ni kwamba alivyochekiwa aliambiwa arudi baada ya muda gani, kwa mfano. Umeona? Kwa sababu saa ingine kipimo kinakuwa kinabadilika, not lenzi inaisha nguvu.
Unaelewa? Kwa hiyo labda aliona na mtu mwingine anakaa muda mrefu, lakini especially kwa watoto, vipimo, kwa sababu bado wana go through puberty, wanakuwa. Kwa hiyo kipimo kinaweza kibadilika. Kwa hiyo ni point kwamba unafuatilia zile checkups kama ulivyoshauriwa. Kama ule ambao yule baada ya miezi 6 alimrudisha akachekiwa tena. Kwa hiyo zingatia yale masharti na ile advice unapewa na mtaalamu wa macho anacheki macho kwamba huyu mtoto usiache kumleta baada ya muda fulani. Kwa hiyo kama ameenda kumcheki na imepita muda mrefu na mtoto anasema, na watoto huwa wanasemaga mara nyingi kama haoni vizuri, kama alivyopewa miwani, basi arudi akapatiwe matibabu tena na ushauri mwingine.
Okay, huyu anasema naomba ushauri, mwanangu anawashwa sana na macho, yanamuuma, alipata huduma ya kawaida ya dawa lakini bado yanamuwasha. Hapo unamsaidiaje wewe kama mtaalamu?
Okay. Allergy za macho ni kitu kimoja ambacho tunakiona sana, kwa sababu kwanza tunaishi kwenye nchi yenye mavumbi. Unfortunately, we can't change the environment, na mara nyingi wanakuwa wana react na mavumbi yaliyo kwenye environment. Nikisema environment ni nyumbani, anywhere, shuleni na kadhalika. So cha kwanza ni lazima mtoto pia akacheki, akafanya allergy test, ajue kwamba labda yuko specific allergic na kitu fulani. Lakini mara nyingi unasema you can't change environment, so kuna dawa tunampatia mtoto na kumshauri kutumia, lakini kama ulivyosema shida ya mavumbi yapo, hayaondoki. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho ni continuous tu, kama vicious cycle, yani unampa akimaliza. Kwa hiyo ni one of those. Kwa hiyo ni kitu kingine kizuri na kucheki allergy just in case to make sure labda kuna vyakula na vitu vingine pia vina mafi, hiyo inasaidia sana kwa kiwango kikubwa.
Okay, msikilizaji, kipindi hewani ni Jamii Leo, na leo niko na mtaalamu wa macho kutoka Optical Center pale Kawe, na tunaongelea kwa upana wake masuala mazima ya macho. Kama una swali lako unaweza kutuma kupitia 0756300070 na atajibu swali lako. Kama una ushauri pia unaweza ukatuma. Huyo anasema kumbe lenzi hazina madhara ukitumia. Kwa ushauri, mimi nilikatazwa kutumia miwani eti sitaona tena. Anaitwa Baraka kutokea pale Kigamboni Vijibweni. Ni kweli?
Kigamboni tuna branchi, karibu sana, tuko Kibada. Okay. Amesema lenzi hazina madhara kwa nini?
Anasema alikatazwa kuvaa, yani ameshangaa kumbe hazina madhara kama mimi nilivyoshangaa.
Contact lens.
Yes, contact lens. Akasema yeye alikatazwa kuvaa miwani. Yeah. Huyu anasema mama, naitwa Mama Ray kutokea Kimara. Je, kuna uwezekano wa jicho kupoteza mwanga mwingi, kupokea mwanga mwingi na kusababisha tatizo kwenye macho?
Kuna watu wako sensitive. Kuna watu wako sensitive, ni kama mtu unakuwa sensitive ukipata kitu fulani unakuwa sensitive. Kuna wako wako sensitive na mwanga. Okay. Kwa hiyo akipata exposure, hata sio mwanga mwingi, saa nyingine hata mwanga hapa ndani hivi tu tayari anakuwa sensitive. Kwa hiyo lensi anayopatiwa huyu mtu ni kuzaidi kujaribu kuprotect, kufilter more or less amount of mwanga unaoingia machoni. Kwa hiyo tunapatia miwani ambazo zina filter huo mwanga kidogo, akiwa kwenye jua zinabadilika, zinakuwa a little bit dark kama sunglasses, zinakuwa zinamprotect huyo mtu. Ndio kuna watu wako sensitive na mwanga.
Okay.